السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tuliwaacha ikhwatu Yusuf wameondoka na mizigo yao, wanaelekea kurudi makwao. Mara ghafla tangazo limetoka, wanaambiwa kuwa kati yenu nyinyi kuna mmoja ni mwizi. Kwa hivyo msafara umesimamishwa na wametakikana warudi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faaqbalu alayhim wa aqbalu alayhim madha tafqidun. Ikhwatu Yusuf walirudi na wakashtushwa sana na madai yanayoelekezwa kwao kwamba wao ni wezi. Wakauliza kwa machungu, madha tafqidun, ay ma alladhi tafqidunahu, ni nini kilichopotea hakionekani na tuwe sisi tumeiba. Qalu nafqidu suwaa almalik, wakaambiwa hapa haionekani pishi ya mfalme. Tumesema Qur'ani mara imeeleza siqaya. Siqaya ni jagi ya kunywea maji, na baadhi ya kauli za mufassirun wanasema ilikuwa ni pishi anayopimia mfalme wale wanaokuja kuchukua chakula. Kwa hivyo akamwambia pishi ya mfalme haionekani. Na hapa anayezungumza na wao ni yule muadhin. Thumma adhana muadhinun ayatuha al-ayru innakum lasariqun, aliyewafuata kuwatangazia hii habari na amefuatana na wenzake, wakamwambia pishi ya mfalme imepotea, haionekani, na baada nyinyi tu kwamba mnaenda haipo. Waliman jaa bihi, na tunawaahidi atakayeirudisha, au dalla ala sariqihi, au hata atujulishe mwizi ni nani, himlu ba'irin, tutampa chakula cha ziada kama malipo yetu kinachobebwa na ngamia, yani chakula kinajaa vizuri sana. Wa ana bihi zaim, yule kiongozi wa wale waliotumwa akamwambia, na mimi nachukua dhamana hiyo, nihakikishe atakayerudisha pishi ya mfalme au ametwambia ni nani ameiba apate malipo yake hayo. Mimi nachukua dhamana, lazima tufanye hivyo. Baadhi ya mufassiri wanasema la'allahu qad qala hadha bitawjihin min Yusuf alayhi salam, huyu bwana huenda ikawa anayazungumza haya maneno kwa kuelekezwa na Yusuf. Nabii Yusuf alimweleza hivyo, waambie kadha wa kadha. Baada ya kutoka madai haya, kukawa na hiwar baina almuttahimi walmuttaham, ikawa tena sasa ni majibizano, hawa wanaodai kumeibwa na hawa wanaotuhumiwa ni waizi, ikabidi wazungumze yao ukweli walionao, na wale wazungumze namna gani wameweza kuwashuku hawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard wama kunna sariqin. Qalu, hii dhamiri ni ikhwatu Yusuf, ndugu zake Yusuf alayhi salam, walitoa majibu kuambia hawa mabwana waliowafuata na wakadai ni waizi na wasema pishi ya mfalme haionekani. Laqad tallahi laqad alimtum, yani tunaapa na Allah, nyinyi mna ushahidi wa kutosha, kwa sababu si mara ya kwanza sisi kuja kwenu.
Tulikuwa na nyinyi safari mwaka wa jana, mwaka uliopita. Majina linufsida fil ard, majina ila biladikum, sisi hatukuja ardhi ya Misri kwa lengo la kutembea na kuzunguka tufanye uhalifu katika nchi ya watu. Lengo ambalo limetuleta nyinyi mnafahamu tumekuja ajili ya nini. Wama kunna fi yawmin min al-ayyam fi ardhikum sariqin, na haijatokea safari tuliyokuja tumekaa hapa katika ardhi yenu, nchi yenu, kwamba imetokea tuhuma kama hii kwamba sisi ni waizi. Inna nahnu lasna bimufsidina wala sariqin, sisi tunawathibitishia hatuna tabia hiyo, hata uhalifu wa aina yoyote ule. Wacha wizi ambao nyinyi mnatutuhumu nao. Inna sariqata akbaru anwa'i alfasad, wizi ni jambo kubwa sana. Sisi hatujafanya hata hatia yoyote na hatuwezi fanya hivyo. Fakaifa nasriqu wa nahnu fi hajatin ila taraddudi ala biladikum lijalbi ta'am, yawezekana vipi sisi tuwaibie wakati bado tunahitaji kurudi katika Madina Tiba tuchukue chakula? Bado tutahitaji kurudi katika ardhi yenu na bado tutahitaji msaada wa chakula kwenu, tutawaibia namna gani? Qalu fama jazaohu in kuntum kadhibin, wakaulizwa swali ndugu zake Yusuf, fama jazaohu, tutamfanya vipi, hukumu yake iweje? Man najidu indahu suwa, yule tutakayempata pishi yuko nayo yeye. Na nyinyi mnajitetea kwamba haya madai ni ya urongo, ahukumiwe vipi? Yani lengo wanawaambia antum uhkumu qabla an nufattish, toeni uamuzi wenyewe kabla hatujafanya upekuzi wa mizigo yenu. Atakayepatikana ndiye mwizi afanywe vipi? Bila shaka hamkosi hukumu. Wa antum ahlu dini, nyinyi mlivyosema ni watu wa dini, watu ambao mnafuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwenu mwizi anapoiba anafanywaje? Qalu jazaohu man wujida fi rahlihi. Majibu waliotoa ndugu zake Yusuf, waliwaambia wale mabwana, jazaohu, malipo yake, man wujida fi rahlihi, yule atakayepatikana ndiye kweli ameiba. Istirqaqu alladhi saraq, hukumu ni kwamba yeye atachukuliwa awe ni mtumwa kwa yule aliyemwibia mali. Fahuwa jazaohu, hiyo ndio hukumu yake. Binafsihi yusbihu raqiqan, atakuwa mwenyewe amejitafutia mateso, atabaki kuwa mtumwa, apoteze uhuru wake aliokuwa nao, hawezi rudi tena kwao. Kwa hivyo akipatikana mmoja wetu ni mwizi, hukumu atabaki ardhi ya Misri, awe mtumwa kwa mfalme, amfanyie kazi ule muda anaotaka yeye, kisha baadaye ataachiliwa. Kadhalika najzi dhalimin. Mwisho wa majibu yao wakasema, hivi ndivyo tunavyomhukumu mwizi kwa sheria yetu. Hakadha kanat shari'atu Ibrahim, hivi ndiyo sheria ya Ibrahim inavyozungumza. Wa hadha shar'u al-anbiya min qabl, na ni kweli kabisa hawajakosea, sheria ya manabii waliotangulia nyuma kabla Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwizi anapoiba, yule aliyeibiwa umepatikana ukweli na ushahidi, mali ameiba yeye, anamchukua, anakuwa naye, anamtumikia kwa muda fulani ambao ataamua, kama ni mwaka mmoja, ni miaka miwili, basi hiyo ndio hukumu yake. Kadhalika najzi dhalimin. Baada ya kupata uamuzi waliotoa wao wenyewe, na ulama wanasema wa hakadha arada Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf alikuwa anajua yeye ni mtu wa Filistini, anajua mwizi akiiba kule anahukumiwa vipi. Kwa hivyo hakutaka kuweka yeye ile hukumu, alitaka kuwafunga wale ndugu zake Kwamba nyinyi sheria yenu inasemaje, ili wakitoa uamuzi ndio njia rahisi ya kubaki Binyamin. Kwa hivyo wenyewe wametoa uamuzi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapa, baada ya kuzungumza ukweli wa sheria na ilivyo, amara Yusuf alayhi salam bitaftishi rawahi, bitaftishi rawahi. Yusuf akatoa amri sasa ipekuliwe ile mizigo yao. Baadhi ya ulama wanasema bal sharaa Yusuf binafsihi fi taftishi rawahilihi, Yusuf mwenyewe aliamua kupekua ile mizigo, kuangalia pishi ya mfalme nani amebeba. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi, Nabii Yusuf akaanza na mizigo yao kabla ya mzigo wa kakake. Alianza na mizigo ya wale wengine, ameubakisha mwisho mzigo wa Binyamin. Na ulama wanasema inna hadha an-nabiy al-karim kana ala qistin wafirin min adh-dhaka. Huyu Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa na uwerevu mkubwa sana, alikuwa na ujanja wa ajabu, namna anavyoyapeleka haya mambo hakuna mtu anaweza dhania kwamba Yusuf alipanga hii jambo. Alianza na mizigo ya wale wengine ndugu zake, mmoja mmoja yule mzigo, akamalizana na mizigo ya watu 10, umebaki mzigo wa Binyamin. Yusuf alayhi salam qala ma adhunnu anna hadha akhadha shay'an, sema la, huyu kijana mdogo sidhani kwamba huyu atakuwa ameiba kitu. Na Yusuf anajua kwamba ile pishi ya mfalme iko ndani ya mzigo wa Binyamin. Anasema mimi sina wasiwasi kwamba huyu atakuwa amechukua chochote. Ndugu zake wakamwambia, wallahi la natrukuhu hatta tandhura fi rahlihi, hatuwezi kubali maadamu umeamua kupekua mizigo yetu sisi, na huyu lazima upekue mzigo wake umalize shaka yako. Innahu atyabu linafsika wa anfusina, ukifanya hivyo itakuwa sisi tumeridhika na nafsi yako shwari, kwa sababu umeangalia kila mzigo hamna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma istakhrajaha min wi'a'i akhihi, kisha Yusuf alayhi salam akaitoa ile pishi au ile siqaya kutoka kwa mzigo wa ndugu yake. Yani Yusuf alipofungua mzigo wa ndugu yake, fa idha fihi suwa'u al-malik, ile pishi ya mfalme iko pale ndani. Baada ya kupatikana, ukhidha Binyamin raqiqan, moja kwa moja Yusuf alayhi salam alitoa amri achukuliwe Binyamin, aondolewe pale, pelekwe kando kabisa, yani yeye hana ruhusa tena kutoka ardhi ya Misri. Kabla hajakwenda, aqbalu alayhi, walimfuata ndugu yao yule Binyamin, wakaanza kumuuliza, walishtuka, duhishu wasukita min aydihim, wameona haya kweli kweli. Nakasa ikhwatuhu ruusahum min alhaya, wote wameinamisha vichwa chini ulipoonekana mzigo unatolewa kwa mzigo wa Binyamin. Waliona haya kweli kweli, na watu walikuja mara ya kwanza wakafanyiwa mema kweli kweli, mpaka sifa wameenda nazo kwa baba yao. Wakamkabili ndugu yao, qalu a anta akhadta suwa, yani Binyamin, wewe kweli ndio umeiba ipishi? Qala la wallah, akamwambia mimi sijui, mimi sijaiba, kwa nini niibe? Qala man wadaa fi rahlik, ikiwa wewe ukuiba ipishi, nani ameweza kuiweka ndani ya mzigo wako? Qalu fadahtana wasawadta wujuhana ya bani Rahil. Hapa wakazungumza hawa kumwambia Binyamin, wallahi umetufedhehesha sana, yani umetufanya nyuso zetu zimepigwa na weusi kwa haya. Aibu gani nyinyi watoto wa Rahil munatuaibisha.
Mama yao ni mwingine, sio Rahil. Rahil ni mamake Yusuf na Binyamin. Kwa hivyo wanatoa madai kwamba nyinyi tabia zenu hizo mnatufedhehesha. Mazala lana minkum albala, mpaka lini sisi tutapata mateso balaa kutokana na nyinyi? Haya maneno yakamudhi Binyamin, na kwa kuwa ana hakika mfalme mwenyewe ni ndugu yake, hakuwaogopa wale ndugu zake. Faqala Binyaminu bal la yazalu lana minkum bala'u, hayo mnayosema si ya kweli, bali sisi tunaendelea kuteseka na nyinyi. Nyinyi mmetupa tabu, dhiki kweli kweli, mateso. Dhahabtum bi akhi fa ahlaktumuhu fil bariya, nyinyi msijifanye hamjui, umeenda na ndugu yangu mkampoteza kwenye jangwa, hakurudi tena kwa baba yangu Yaqub. Kwa hivyo maneno mnayodai sisi ni wabaya, hata nyinyi tunapata mengi balaa, mateso kutokana na nyinyi. Ikawa wamejibishana haya maneno, wao wana hasira na Binyamin, na Binyamin naye ana hasira na wao, lakini yeye anajua, yani anajua hakuna shida kwa sababu mfalme mwenyewe ni ndugu yake. Ingawaje Binyamin hajui mbinu aliyoipanga Yusuf alayhi salam, lakini ana hakika hata madai yawe yeye ni mwizi, lakini jaji ambaye ataamua hii kesi ni nani? Yusuf alayhi salam. Baada ya mazungumzo haya, anachukuliwa Binyamin, anapelekwa, wakazungumza maneno yao ya mwisho kulingana na tukio lile. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwanza, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatueleza maneno yao, qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Sasa wanasema in yasriq, yani ikiwa ataiba huyu, yani hili alilolifanya, in yasriq hadha al-akhu, huyu ndugu yetu kuiba mzigo huu au pishi ya mfalme, laisa ghariban minhu, sisi si jambo ambalo la tushtua sisi, hatuoni kama ni jambo geni. Hawa watoto ni tabia zao, watoto wa Rahil. Faqad saraka akhun lahu min qabl, ndugu yake ashawahi kuiba pia. Faqad saraka shaqiqun lahu, huyu ana ndugu yake tumbo moja pia ni mwizi kama yeye, ashawahi kuiba. Wanakusudia Yusuf alayhi salam, na Yusuf mwenyewe ndiye wanampa hiyo habari, yani wanamweleza Yusuf kwamba hili si geni, tabia zao hawa, hata kakake mkubwa ndiyo mambo yake haya, aliwahi kuiba. Yusuf amejibu nini? Ingelikuwa ni wewe ungefanyaje? Wewe ndiye mfalme na unaambiwa maneno na wewe ndio yani unasukumiwa wewe kwamba pia ulikuwa mwizi. Wao wanajua Yusuf amekufa maskini, hayuko hai kama. Allah anasema fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Angalia akhlaqul anbiya walivyo ruhama na walivyo na tabia za ajabu. Nabii Yusuf wanavyosema jamaa amemezea tu, asarraha fi nafsi, yale maneno aliyosema maneno ya kuudhi kweli kweli, mtu yani adai kwamba yeye ni mwizi, tena nabiyul karim. Nabii Yusuf alinyamaza kimya, kabaki na yale machungu ndani ya nafsi yake, walam yubdiha lahu, na hakuwaonyesha lolote. Nabii Yusuf alikuwa anaweza kutoa amri kwa askari, wakabebwa wote na wakaadhibiwa, kuteswa kweli kweli, sababu wanamtukana yeye. Lakini Yusuf kadhama alghaidh, alificha hasira zake kama tunavyoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walkadhimina alghaidh walafina 'anil nas. Yusuf alizungumza naye nafsi yake, antum sharrun makana wallahu a'lam bima tasifun, nyinyi ni watu wabaya, kama kuambia yani nyinyi nafasi yenu iko la haya mnayodai, Mwenyezi Mungu anajua zaidi ukweli. Basi hali imekuwa namna hii, Binyamin amebaki ardhi ya Misri, wao wakaambiwa waende zao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma kadhalika kidna li Yusuf, Hivi ndivyo tulivyopanga mbinu yetu Yusuf aweze kubaki na ndugu yake. Ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik illa liyasha Allah. Ilikuwa Yusuf hana ujanja, hajui afanye nini na hana ruhusa kumbakisha ndugu yake ila mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni maana haya yote alipewa wahi Yusuf afanye hivi na hivi. Narfa'u darajati man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kwa maarifa makubwa. Tumwache hapa Yusuf alayhi salam amemzuia Binyamin na wale wameambiwa warudi waende zao. Watakubali kweli kurudi? Binyamin abaki Misri, na baba aliwaambia mnajua mlioyafanya kwa ndugu yake huyu, watafanya nini? Insha Allah tutakuja kumkuta Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza habari waliamua kurudi ama vipi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh alikuwa anasema hii hikma ambayo Nabii Yusuf Mwenyezi Mungu aliyompa, ambayo nilivyotusifia kwamba alikuwa ni mtu na hikma nyingi sana. Sasa zinatokana na ilmu au zinatokana na rehema ya Mwenyezi Mungu? Manake naona kuna wanazuoni walio wengine wakubwa wakubwa pia wana hikma kama hizo. Sasa nilikuwa nataka kujua mimi hizi hikma zinatokana na ufundisho wa Mwenyezi Mungu au ni kwa sababu kule kusoma kwao ndio wakapata hizi hikma? Unaelewa swali langu?
Naam, nimekuelewa. Yani hikma, Mwenyezi Mungu ndiye anampa mja wake hikma, yuti alhikmata man yasha, na hikma ni ilmu. Kwa Mwenyezi Mungu yani akimchagua mja wake humpanua akili yake, fahamu yake, akaweza kugundua mengi na mambo yake anapoyafanya yanakuwa anayafanya kwa busara. Ndio Mwenyezi Mungu anasema narfa'u darajatin man nasha, yani tunampa daraja na cheo, yani maana tunampa mambo ya ajabu ambayo wengine hawana, anawazidi watu wengine kwa maarifa yake. Ni kama mfano Sayyidina Ibrahim alitaka kuwaonyesha watu wake kwamba haya masanamu hayafai kuabudiwa kwa sababu yenyewe hayajisaidii, hayana uwezo wa kumsaidia mtu. Sasa atathibitisha kwa njia hiyo vipi? Ilipofika siku ya sherehe, watu wote wanatoka wanakwenda nje ya mji, familia na watoto wao. Nabii Ibrahim aliwaambia, mimi sisikii vizuri, inni saqim, mimi naumwa, sisikii vizuri. Ili asijulikane kwamba ana dhamira mbaya, apate sababu ya kubaki. Alipobaki Nabii Ibrahim alikwenda kwenye ile jumba, kuna masanamu wakubwa walioko pale, faja'alahum judhadan, akawavunja vunja wote wale masanamu, illa kabiran lahum, akambakisha yule mkubwa. Anasema la'allahum yarji'un, lengo hawa jamaa wakija kuona wale masanamu wamevunjwa, watataka kujua kwa nini na imekuwaje Mungu avunjwe, anaharibiwe hivi. Sasa Ibrahim, hii ni hikma na ni akili ya ajabu ambayo ameipanga. Na kweli walipokuja walitaka kujua man fa'ala bi alihati, man fa'ala hadha bi alihati, nani amefanya hivi, amewavunja miungu yetu. Nabii Ibrahim akamwambia bal fa'alahu kabiruhum hadha, nyinyi mnatafuta mhalifu hapa, huyu mkubwa wao shoka liko kwa shingo yake. Ushahidi uko wazi, ili shoka limefanya nini? Ndiye aliwavunja hao wenzake. Pengine mwenyewe anaona wivu, hataki kuabudiwa na wenzake, atakabaki peke yake. Bal fa'alahu kabiru fasaluhum in kanu yantiqun, waulizeni hao waliovunjwa. Kwani mniulize mimi? Waulizeni hao, wao wanajua kilichoendelea hapa. Aliwafunga wale mabwana. Mwenyezi anasema thumma nukisu ala ruusihim, wote waliinamisha vichwa vyao chini, hawana majibu. Hoja kawia sana, lakini kwa sababu wako katika ujinga na inad na kibri, hawana haja na ukweli, walirudi tena wakasema, la, wewe wajua hawa masanamu hawazungumzi bwana, ndio sababu unatoa hoja hiyo. Sasa kama kweli hawazungumzi, kwa nini muabudu? Hawasaidii, hawajisaidii nafsi zao. Kwa hivyo hikma Ni maarifa ambayo Mwenyezi Mungu humpa mja wake, inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama hata mfano Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi walikosana walipoifanyia repair al-Kaaba, wakalihamisha ile Hajarul Aswad, kulirudisha ikawa vita. Kila ukoo wa Kiquraishi wataka mzee wao ndio arudishe ile Hajarul Aswad pale, yani wao kama ndio bora. Baadaye mwisho wakasema basi tuacheni hivi, atakayetokea.